Walaikum salam barakatu. Sisi Wakristo tunasema Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ewa.
Amina.
Sasa lile timu mliokuwa mnalisifia sifia linaloruka ruka meliona sasa. Sasa lile timu nafananisha na ndege. Unajua ndege anavyoruka ruka karukia huku, karukia huku, karukia, usihangaike naye. Mara uhangaike kumpiga na mawe kwa usihangaike. Wewe angalia kwanza anako kwenda, anaenda kutua kiota gani. Sasa pale atakapokuingia kwenye kiota unafika na kikopoa kiota kizima kile. Sasa angalia sasa. Muda wote linahangaika, mara limeweka kambi Uturuki, mara limehama uwanja limeenda Mwanza, mara Morogoro, mara limeenda kuweka kambi Zanzibar kule. Sasa siku zote unajua hata mwenyewe ukiwa na tope mwilini hivi ukiingia kwenye maji ukiibuka utakuwa na matope tena?
Hapana.
Sasa uchawi ile kama alikuwa ameuoga, sasa uchawi upo mwilini. Sasa kazama kwenye maji akija kuibuka hivi uchawi wote. Sasa tunashuhudia watoto wa Mudi. Na mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa watoto wa Mudi hawa wanawezaje kushinda shinda mechi hivi hivi, kumbe ni ukinyemba. Unajua watoto wa Mudi wanashindwa kujua. Unajua mtoto wa Mudi tangia wamefungiwa wale wanachama wao pale Chamanzi pale walivyocheza na wakopesha mabeseni. Baada ya wale ndo wabeba mikoba wale. AKA mawizard wale ndo wenyewe wale. Sasa baada ya kufungiwa wale watoto wa Mudi wakina Chama wamebaki weupe kama sembe. Kwa hiyo ndo maana watoto hawa sasa hivi nafananisha na pombe ya ngomani. Pombe ya ngomani si unajua? Hata mpita njia anajichotea tu. Ninavyomaanisha kwamba mpita njia anajichotea, jamani, Halali hajajichotea hapa.
Amejichotea.
Sasa Halali Mtanzania. Wameenda kwao, Halali kachota tena. Kaenda kwa wakopesha mabeseni wao wale. Wamejichotea. Nani EF kule chupu chupu na ajichotee. Wamemsahau mpaka kocha. Sasa piga mahesabu sare tu, unaambia yule kocha alitoa ile kofia, unaambia ana kiwalaza kama barabara ya ndege.
Hatari.
Kwa hiyo unaona mpaka amemsahau, unaambia gari limeondoka, ameenda kukumbuka kwa stand kwamba kocha amemwacha ndani. Ndio anamrudia. Sasa limekuja huko kwenye ligi kuu huko. Unaona nilivyo liwamba wamba ndani. Nitaka nilipige saba lakini kwa hali aliyokuwa nayo jamani, nikasema hawa ni kwa kunyuga saba hali itakuwa tete zaidi. Sasa yale maneno walikuwa wanatembea tembea nasema sijui wakigongwa sio wakidufuliwa, wanasema natembezeana ngumi. Waambieni nchi yetu ya uhuru, ya amani. Waambieni waende wakapigane ngumi. Waambieni waende sio klabuni, waende Bunju kule kwenye. Waende wakafanya kwenye mananasi kule. Waambie waende wakapigane kule. Niwaambia mimi niliwaambia jamani, mwenye timu mbovu jamani, usilete shiriki ligi kuu. Unajua hii michuano inataka mwanaume aliyokuwa strong na sio mvulana. Sasa kale kavulana mmekaona sasa nilivyokaning'iniza ndani huko. Hebu angalia ule mgoli wa Winome wa Azizi kiwa. Angedaka ningemvunja mfigo mimi yule. Amuulize mwenzee Manula alijaribu kudive kama ile mpaka leo mbavu zimeenda upande. Kwa hiyo yule naye nilikuwa namsubiria dake. Nikamwambia daka ya wewe ameona kama mkuki kama tufe. Kaacha ile.
Unahisi mpinzani alifeli wapi siku ya leo?
Kuwa na timu mbovu. Kwanza timu mbovu, uongozi mbovu, uongozi wenyewe kwanza ushirikiani na wachezaji. Ninapokuambia uongozi ushirikiani na wachezaji. Juzi juzi wameona wamekaa kwenye kodo uchochoro sio wakabaji ile. Tumemwona Mangungu hayumo.
Ndio.
Unaona bana, wamekaa Mudi na watu wake. Sasa hivi klabu kama klabu. Hivi leo Yanga afanye mkutano, alafu engineer siwepo. Wewe unaona haki hiyo jamani?
Sio haki.
Sasa leo juzi wamekaa kikao cha ukinyemba. Mpaka nikasema hiki kikao, unajua vikao viko aina nyingi.
Ndio.
Kuna kikao cha vikoba, kuna kikao cha misiba. Kwa hiyo nikasema hiki kikao cha msiba jamani, haujatokea msiba leo jamani.
Msiba umetokea.
Kombe na watoto wa Mudi, tukutane msimu ujao.
Ndio.
Na nimemdufua leo. Hapa karibuni hapa wanakwenda kukutana na ndugu yake shoga yake Azamu. Sasa ile naitaga sio dabi, ile ya wauza juisi ile. Mwanaji kwanza mkola. Kwa hiyo wanakwenda kukutana wauza juisi watupu. Kwa hiyo kule kwenye nafasi ya pili huku juu huku kidume mimi nazidi kupepea mimi tu kama kumbe kumbe. Sasa nafasi ya pili vita ni kali kweli kweli kati ya na yule nani mfunga madishi Azamu. Lakini huku kwetu na subiri TFF wanite na nikakabidhiwa ubingwa. Nina pointi 58 mama yangu. Watanikutolea kweli watoto wa Mudi hawa jamani. Sasa hivi Chama alikuwemo?
Saa ngapi?
Mimi sijamuona Chama alikuwemo ndani.
Alikuwemo Chama.
Alikuwemo. Kibu Dennis alikuwemo.
Wote walikuwepo.
Nilikuwa naziona zile lasa zinapotikisika kata mbiza jiko alikuwemo. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi. Nilikuwa namtaka nusu finali kwenye FA. Kasanda kanikimbia. Sasa kabaki ule funga madirisha Azamu. Sasa alafu hivi wana taarifa kama Pacome hajacheza eh? Hajacheza leo. Kwa hiyo waambieni tumeanyuka bila Pacome. Angekuwa 10 leo zingekula. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi kwa raha zetu. Ukiona timu mbovu hama. GB 68 na Skype Central kule. Anahamasisha mashabiki wafanye vurugu. Nchi yetu ya amani. Kwa hiyo naendelea kula ugali na dumuzi kule. Wananchi tunaendelea kudeba deba namna hii.
Namna hiyo.
No Pacome no problem.
Mwenye kikosi
Unahisi no Pacome no problem. Huenda Yanga wanajua vizuri wapinzani wao.
wapinzani, mi kwanza Tanzania sina mpinzani. Na ndio maana katikati hapa wakati namdufua mtu tano, mtoto wa Mudi huyu huyu aliibukaga anasema Yanga yapiga kibonde. Tukasema kama